Bwana, kuna jambo fulani ambalo linasambaa hapa mtandaoni la kumhusu mamake Diamond Platnumz ambao anamuita Mama Dangote akiwa pamoja na mwanawe ambao ndo Diamond Platnumz. Kuna swala lao moja hapa ambalo linasambaa sana hapa mtandaoni, nami nikaona niweze kuelezea mtazamaji wangu wa Umbea Media TV ili usiweze kupitwa na kitu. Si unajua kama kawaida jambo lote linapoingia trending basi nazidi kukudondoshea hapa. Cha msingi tu zidi kusubscribe na comment, like, share pia kwa marafiki zako ili tuweze kwenda pamoja, na unapofanya hivyo basi na mimi unazidi kunipa motisha, nizidi kukudondoshea video zingine ama nizidi kudondoshea mambo mengine ambayo yanajiri hapa mtandaoni. Bwana, twende moja kwa moja ambapo naona kwamba msanii huyu Diamond Platnumz baada ya kupiga show yake moja kule kali, alikuwa maeneo ya Ruvuma kule, alipiga show alafu baadaye akarudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani alimkuta mamake akiwa ameketi chini pale anakunywa maji. Lakini baada ya kumkuta mamake pale wakaanza kumwendea moja kwa moja. Alikuwa ni kama vile Diamond Platnumz amebeba zawadi fulani ambayo alikuwa anaenda kumpelekea mamake, ikiwa ni mishikaki ile na chips pale, akiwa anatafuna moja kwa moja. Sasa ile aenda kumzawadi mamake vile, mamake kuna alikuwa anakunywa maji, sasa kuna chupa moja akairudisha nyuma mbio mbio. Sasa hili jambo ndio lilikuwa linashangaza sana watu pale mtandaoni, huku watu wengi wakisema ni kwa nini mamake Diamond Platnumz ametoa ile chupa na akairudisha nyuma mbio pale wakati tu amemwona mwanawe ama wakati tu amemwona Diamond Platnumz. Sasa watu walikuwa wana maoni mengi, sababu nimeona watu wakicomment mambo mengi pale mtandaoni, huku wengine wakisema inaweza kuwa Mama Dangote alikuwa ni kinywaji, alikuwa analewa pale akaamua kuficha ili mwanawe asione. Wengine wakisema kwamba inaweza kuwa alikuwa na vitu vyake anavifanya pale, hataki mwanawe agundue. Lakini baada siku moja hivi alikuja kuliweka sawa jambo hili baada ya kuhojiwa na akaamua kufunguka mwenyewe kwa kusema kwamba haikuwa ni pombe wala haikuwa nini kinywaji, bali alikuwa ni maji tu. Lakini alichokuwa anakifanya pale alikuwa anaficha brand yani unajua kwenye ile chupa kulikuwa na brand fulani, kama kwenye chupa lazima kuwe na brand ya kampuni. Sasa alikuwa anaificha ili Diamond Platnumz asione. So unajua anasema kwamba walimvamia tu ghafla na kamera. Sasa alikuwa anajua katika video ile kuna siku moja Diamond Platnumz ataiposti, alafu kampuni ile itaweza kupata mauzo sana, sababu huyu Mama Dangote anasema anamwaminia mwanawe, sababu anamwaminia mwanawe ni brandi kubwa. Ukiangalia kwamba amepewa ambassadorship nyingi kama vile Airtel, wako na brand ambassador nyingi kama vile Pepsi, Serengeti Lite ile bia. Sasa anasema mwanaye akipewa brand ambassadorship hapo sawa, lakini kama hajapewa uambassador wowote basi hawezi kubrandi kitu chochote kile. Sasa kikubwa tu hapa Mama Dangote anasema kwamba alikuwa anaficha ile lebo ama ile brandi isije ikaonekana na mwanawe wakati wameiposti iweze kuhit sana, huku Diamond Platnumz hajalipwa chochote. Hadi kupitia ukurasa wake wa Instagram msanii Diamond Platnumz aliandika kuwa mama hataki promo za brandi yoyote kama mwanawe hajalipwa chochote. Huyo ni Diamond Platnumz aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, halafu akiweka na ile video ya mamake akiwa anaficha ile chupa ile isiweze kuonekana. Bwana sasa amewajibu wale wote waliosema kuwa bwana ilikuwa ni pombe nini nini. Mama Dangote mwenyewe ameamua kuwajibu wale wote, mpaka anaendelea na kusema kwamba yeye huwa anafanya hivi sababu anaamini mwanawe kabisa ni brand, akikuwekea kitu pale basi kitahiti, utapata manufaa, lakini yeye hutakuwa umemsaidia na chochote. Kwa hivyo Mama Dangote pia amesema kwamba anazingatia maokoto ya mwanawe.
Bwana huyu mama kumbe naye anajua mambo ya maokoto. Mimi nikajua amezeeka, kumbe bado yuko kwenye game. Pia anaendelea kwa kusema kwamba yeye ikiwa anakula kitu chochote, yani akiwa anatumia kitu chochote alafu kiko na brandi, basi lazima atoe ile brandi halafu atumie kile kitu, sababu yeye unajua yeye ameishi pale kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz ni mtu wa kamera, kila saa kamera zinammilika. Sasa wakimilika akiwa na mabrand mengi, basi itakuwa haileti shangwe, sababu itakuwa anazibrand tu, atakuwa anazipatia promotion bila kujua, anazipatia promotion alafu yeye halipwi chochote. Sasa Mama Dangote amesema hataki huu mchezo wa kupewa promotion bure bure. Kwa sasa anasema kwamba akiwa anakula kitu chochote na kiko na lebo ya kampuni, basi anakitoa kwanza, alafu ndo anatoa hiyo lebo kwanza ndo anatumia. Hata kwa picha zake anaendelea kwa kusema kwamba kwa picha zake anazopiga, kama ameshikilia kitu chochote chenye brand label ambayo sio ya ambayo haijampa uambasada mwanawe, basi yeye anaitoa ile lebo. Anasema kama ni lebo kama vile Pepsi, sababu Diamond Platnumz ni ambassador wa Pepsi, anasema huwa anatumia kama kawaida. Ama kama vile ni Serengeti bia hizi, anasema anatumia kama kawaida. Na Airtel hizi, lakini kama ni lebo zingine ambazo Diamond Platnumz hajapewa ubalozi, basi huwa anang'oa hizo lebo ndio anatumia hicho kidude. Bwana huyu mamake Diamond Platnumz pia ana balaa lake. Lakini ukistajabu ya Diamond Platnumz bwana utakutana na Cristiano Ronaldo, sababu Ronaldo yeye ndo ni lebo kubwa, yani ni brand kubwa pale. Ronaldo yeye hata akuposti tu, aposti picha yako unamlipa. Achana na Diamond Platnumz, anaweza mpaka aposti bidhaa yako. Ronaldo yeye kiupande wake, yani akiposti picha yako unafaa kumlipa. Yani yeye kukuposti wewe inafaa umlipe. Hivyo ndivyo yuko huyu Ronaldo. Sasa kama ulikuwa unashangaa ya mambo ya huyu Diamond Platnumz, basi shangaa pia na haya ya Ronaldo. Sasa sijui mtu anafanya hivi kwa nini, lakini anasema anafanya hivi sababu unajua superstar mtu ameugharamia. Sasa usije ukaona hapo nje mtu anakula bata tu, bali ameugharamia huo superstar wake, ndio maana unaona anakuwa mgumu. Ndio maana unashangaa kuna muda mtu unamwambia bwana ni posti, lakini anakataa wakati ni mwanao kabisa. Lakini ndio hivyo bwana, pia yeye superstar hakupata hivi hivi. Wengine wanaopata superstar kwa mambo mengi, kama ambavyo umesikia juzi hii masuala ya P Diddy. Sitaki kuelezea saa hii, lakini nadhani umeyasikia hayo mambo. Wengine wanaopata superstar kupitia kule, kwa hiyo ndio maana wanakuwa wagumu hivi hata kukupostia kitu chako. Bwana, Umbea Media TV, au sahau kusubscribe na kulike, pia share kwa marafiki zako.